Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameongoza viongozi wa maeneo ya Ukambani kwenye maandamano wakianzia katika soko la Kathiani, Machakos. Kalonzo alimtaka Ruto na naibu wake Gachagua kujiondoa mamlakani mara moja, hapa akiongeza shughuli za ukusanyaji sahihi wanaosema wanalenga kukusanya sahihi milioni 10 ili kuiondoa serikali ya Kenya Kwanza uongozini.
Leta kusema nchi imekuwa kama kampuni. Huyu jamaa anaitwa Gachagua mwenyewe ameongea waziwazi kusema kwamba if you are not a shareholder, kama huwa hukuwapigia kura, wewe huna haki. Hata kama ukitoa ushuru utakuwa na haki ya kupata usaidizi kutoka kwa utawala huu.
Kando na hayo, baadhi ya wabunge wamedokeza kuwa mswada wa kifedha uliopita bungeni ulikuwa kinyume na sheria, akidai wengine wao hawakupiga kura.
Iko watu ambao walipitisha ile mswada wa taxation kwa kinyume ya sheria. Sheria inasema kwamba kama iko voting inafanywa, lazima kukuwe na hybrid, watu wengine wapige kwa mtandao na wengine wapige wakiwa pale.
Haya yakitokea, gharama ya maisha inaendelea kuwakaba koo Wakenya. Serikali ya Kenya Kwanza imelaumiwa kwa kutotimiza ahadi walizoahidi wakati wa kampeni.
Imepanda juu sana, na wale wako kwa uongozi tumeangalia, tumeona hawana nia ya kutusaidia, na wakishindwa tunasema enough is enough, na tunasema Kenya Kwanza must.
Ameandaa vijana wa Kenya, wamesuspend ile inaitwa private universities funding. Hiyo ni kitu mbaya kwa higher education ya Kenya.
All sovereign power of this republic belongs to the people.
Umepandisha bei ya unga, umepandisha mafuta, umepandisha school fees, umepandisha bus fare. Yeah?
Hatimaye chama cha Wiper kimetia sahihi mchakato wa kuchukua sahihi milioni 40 kwa Wakenya ili kuweza kuondoa uongozi wa Kenya Kwanza katika mamlaka. Anthony Muthiani, Undugu TV, Kathiani.